Naam, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Leo tupo studio tukiongelea kuhusiana na swala la kuandaa lishe ambayo itakusaidia wewe mwanaume katika kuongeza nguvu za kiume. Kwa wadada wanaweza kaitumia tu, lakini si katika mchango mkubwa sana kama wewe mwanaume. Hii lishe itakusaidia wewe kuweza kuandaa kwa ajili ya kuwa na nguvu za kiume ama kurejesha nguvu zako za kiume. Sasa nini ambacho unatakiwa kufanya? Wewe tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kunisikiliza, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana, hasa tukiangalia wanaume wengi wamekuwa wakiaibika pale ambapo wamefika wakati wa kufanya mapenzi na mwanamke. Unaweza ukakuta anafanya kimoja tayari anaona nguvu zinamuisha na hawezi kuendelea. Sasa hii ni lishe ambayo ukijiwekea mazoea na ukijiwekea mazoea kwamba ni ratiba ya wewe unaitumia, ndani ya wiki moja mbili, unaona kabisa katika wakati wako wa kufanya mapenzi nguvu zinabadilika, zinakuwa zinakuja, sio kama mara ya kwanza. Mpaka mwisho wa siku utaona umerudi katika hali yako ya kawaida. Hii ni lishe ambayo itakuwa na faida sana kwako wewe mwanaume. Kwa hiyo tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kunisikiliza na kunitazama. Cha kwanza sasa katika lishe hii inatakiwa tupate hivi vitu vifuatavyo. Cha kwanza, andaa korosho. Tafuta korosho, ziweke pembeni. Kisha baada ya hapo sasa, tukishapata korosho, tafuta ndizi zilizoiva. Ndizi zilizoiva zipo madukani na nyingi sana zipo, wewe zitafute ziweke pembeni. Korosho, ndizi zilizoiva. Pia tupate karanga, karanga mbichi. Hizi ni karanga ambazo hazijatengenezwa wala kupikwa kama tunavyoziona zikiwa zinauzwa kwenye vimifuko. Hizi ni karanga mbichi mbichi kabisa, zipate ziweke pembeni. Na karanga huwaga na faida kubwa sana. Hata kama utaandaa lishe hii, basi kuwa mzoefu wa kutafuna karanga mbichi. Karanga mbichi ni nzuri sana na zina faida sana kwa wewe mwanaume ama kwa sisi wanaume. Sasa ukishapata hivyo vitu, tafuta tena kitunguu. Hichi ni kitunguu ambacho wadada zetu wanatumia katika kuungia mboga. Achana na kitunguu swaumu. Hapa tunaongelea kitunguu ambacho wanatumia kuungia mboga, tofauti na kitunguu swaumu. Pia ukishapata kitunguu sasa, tafuta tende. Nimeongelea vitu vipi? Korosho, ndizi zilizoiva, karanga mbichi, kitunguu. Achana na kitunguu swaumu, kitunguu cha kawaida pia upate na tende. Sasa ukishavipata hivyo, pia kuwa na maziwa. Maziwa pia unaweza ukawa na asali, unaweza ukawa nayo pembeni. Hiyo asali ni ya ziada, maanake hapo tunatengeneza lishe ambayo unaweza ukachanganya asali ama utie tu. Kama una asali basi unaweza ukatia sukari kidogo sana, kidogo sana. Hiyo ndio lishe ambayo tunakwenda kuiandaa. Kwa hiyo unaweza ukawa na asali ama ukawa na sukari ambayo ni kidogo sana. Ukishapata sasa vitu hivyo, unachotakiwa kufanya ni vitu kama hivi vifuatavyo. Afuata hatua hizi katika kutengeneza. Ukishapata hivyo vitu sasa, unachotakiwa kufanya ni hatua zifuatazo katika kutengeneza lishe hiyo ambayo ninakwenda kukwambia. Cha kwanza sasa, chukua korosho, zimenye vizuri, toa ile ya ndani. Yaani namaanisha kwamba korosho tunazijua zinakuwaga na magamba. Sasa wewe uzipate korosho zenyewe zenyewe zile. Ukishazipata weka pembeni. Ukishatoa, yani ukishamenya yale magamba, weka pembeni. Baada ya hapo, chukua ndizi zilizoiva, zimenye nazo, weka sehemu moja. Chukua karanga, ziweke sehemu moja. Kitunguu pia katakata, changanya umomo. Kisha chukua nazo tende pia nazo ziweke. Chukua blender yako, vyote kwa pamoja vichanganye ndani. Vichanganye, yani namaanisha chukua korosho, ndizi hizo zilizoiva, karanga, kitunguu pamoja na tende, vyote kwa pamoja vichanganye katika blender kwa ajili ya kusaga. Kwa ajili ya kusaga, yani vyote tuvisage kwa pamoja. Baada ya kuviweka ndani ya blender, chukua maziwa kidogo sana, maziwa kidogo sana yachanganye kwenye blender. Yani kama tunavyoona wakati wa kusaga juisi, unachukua maji unaweka kidogo kwenye matunda. Sasa hapa tunachukua maziwa tunaweka kidogo sana, yale maziwa ambayo ni mabichi, kwamba maziwa ya ng'ombe unayachukua yakiwa hayajachemshwa hayajafanyeje, unachanganya kidogo sana, yachanganye. Alafu sasa baada ya kuchanganya, anza kusaga, yasage saga mpaka unahakikisha kwamba imesagika kamili kabisa, kama pale ambapo ukiwa unasaga juisi. Sasa hiyo unasaga, unahakikisha kwamba imesagika haswa. Baada ya kusaga, unachotakiwa kufanya, chukua huo mchanganyiko, weka kwenye maziwa, yani kwamba unachukua kwenye maziwa unaweka kwenye maziwa, unakuwa umechanganya sasa na maziwa ambayo yamebaki. Wakati wa kusaga tulitia maziwa kidogo sana. Kwa hiyo wakati umeshamaliza kusaga, unachukua ule mchanganyo unachanganya kwenye maziwa, alafu unakoroga iwe imemix vizuri kabisa, imix vizuri kabisa. Baada ya hapo lishe yako imekamilika. Ambacho tunatakiwa kufanya ni kuchanganya tu asali, ama kama hauna asali chukua sukari kidogo sana, usiwe unazidisha sukari. Sukari ni mbaya sana kwa wanaume. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo usitumie nyingi sana, na ndio maana kwenye upande huu ninaweza nikakushauri sana asali, na kama utatumia sukari tumia kidogo sana, kidogo sana. Ukishachanganya hapo unakuwa unatumia kunywa. Mara nyingi kunywa wakati wa kulala na wakati wa asubuhi, wakati unaingia kulala na wakati unaamka, hiyo ndo unakuwa unakunywa. Hiyo itakusaidia wewe mwanaume katika kujenga nguvu zako za kiume. Siongelei tu watu ambao hawana nguvu za kiume, pia wale ambao wana nguvu za kiume, kwamba unajiona mimi nina nguvu za kiume, tumia pia, nayo ina faida sana kwako katika kulinda na kuboresha nguvu zako wewe mwanaume na kuzuia usiweze kuaibika. Tumehangaika sana na sana kwenye madawa, tunatumia dawa hizi na hizi, lakini hatuoni faida yoyote. Tumepoteza pesa nyingi nyingi sana katika kurejesha nguvu zetu za kiume, lakini hatuoni faida yoyote. Lakini ukikaa ukatumia lishe hii na ukawa pia unafanya mazoezi, fanya mazoezi, kimbia, kwamba asubuhi unajiwekea ratiba ambayo unakuwa unakimbia, kwamba unafanya jogging na mazoezi mbalimbali, unaenda gym mara moja moja kunyosha viungo vyako, nayo pia inasaidia. Tumia lishe hii, fanya mazoezi ndani ya wiki mbili, wiki tatu, njoo niletee majibu yako kwenye comment. Usisahau kuuliza maswali, namba ya simu ipo hapo, unaweza ukauliza maswali. Pia juisi ya haraka haraka, umekosa vyote hivyo, vyote hivyo umevikosa wewe, labda hauna uwezo wa kupata hivyo vitu. Vitu vingine ambavyo unaweza ukaandaa, unaweza ukatumia kitunguu swaumu pamoja na mtindi, kwamba mtindi tunajua maziwa yale ya mtindi unayatumia nayo, kwamba unachukua vitunguu swaumu punje 3 mpaka 5, usizidishe punje nyingi. Vitunguu swaumu vingi kwenye mwili wako vinaleta madhara. Wewe chukua vitunguu swaumu 3 mpaka 5. Hivyo vitunguu swaumu menya, kwamba namaanisha vipunje vile, vipunje 3 mpaka 5. Ukishavipata vile vimenye pia vimenye, alafu twanga twanga twanga, vikiwa vimeshatwangika kabisa na kusagika, vichukue, changanya kwenye mtindi. Mtindi usiweke sukari yoyote ile. Narudia tena, usiweke sukari. Sukari sio nzuri katika mwili wa mwanaume, na ndio maana ninaweza nikawashauri muweze kuwa mnajijengea mazoea ya kutokutumia sukari nyingi sana. Unatumia sukari kidogo sana. Usijenge mazoea ya kunywa kitu ambacho kimezidisha sukari. Sasa ukishachukua hivyo vitunguu saumu ukachanganya kwenye mtindi, kunywa. Hiyo pia ina faida kubwa sana kwako. Hii inaongelea kama mtu umeshindwa kupata hivyo vitu ambavyo nimeviongelea pale kwenye wakati wa kutengeneza hiyo lishe ambayo itakusaidia wewe. Kama umeshindwa basi fanya njia hii. Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.